Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd.
Wanasemaje madrasa Sumai?
Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkam kitabihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Tena
Wanakuletea wewe mwaliko.
Inna anzalnahu fi laylatil qadr wama adraka ma laylatul qadr.
tumia barua takuja tu mgeni maalum.
Hivi kumbe
Laylatul qadr khairun min alf shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr.
Kamwambia kama huna nitakuja.
Watukufu Islam, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, pia na kumtakia ziada za khairi mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametubariki sisi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan kwa kutupa makumi matatu ambayo kila kumi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliweka katika nafasi yake. Kwa hakika ametuwekea kumi la kwanza likiwa ni kumi la rehma, ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hushusha rehma kwa waja wake, kwa wale ambao watakuwa wameendana na maamrisho ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaamrisha kupitia kauli za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea kumi la maghfira ambalo ni kumi la pili linapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kumi ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliweka special kwa ajili ya watu kusamehewa dhambi zao kwa yule ambaye atakuwa anatamani kufanya hivyo, kuomba msamaha kwa Allah tabaraka wa taala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaahidi kumsamehe. Lakini pia akatuwekea kumi la tatu ikiwa ni kumi la itqu minan nar, kumi la kuacha watu huru na moto. Ndani ya kumi hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea kitu kimoja adhim sana, kitu ambacho mwanadamu kama atakifanya na akakipatia wakati wake, basi mtu huyu anakuwa na malipo makubwa sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kumi hili la mwisho ametuwekea kitu kinaitwa Lailatul Qadr, yani usiku wenye cheo, kama alivyoelezea Allah tabaraka wa taala katika Qur'an kwamba hakika tumeiteremsha Qur'an katika usiku wa Lailatul Qadr.
Hivi Alhamisi una nani wewe?
Kwa hiyo Qur'an imeteremka ndani ya usiku wa Lailatul Qadr jumlatan wahida min lawhil mahfudh ila samai dunya, yani imeteremka yote kwa pamoja kutoka katika lawhil mahfudh, sehemu ambayo ilihifadhiwa, mpaka katika wingu wa dunia. Lakini baadaye ikaja ikateremka tena kutoka katika wingu wa dunia na kuja katika kifua cha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya usiku huu wa Lailatul Qadr, ambayo ilianza kuteremka ndani ya usiku wa Lailatul Qadr na ilikamilika kuteremka baada ya miaka 23 kutokana na matukio ambayo yalikuwa yanatokea.
Alete yeye alisema tarehe
Kwa tunakuja kugundua kwamba usiku huu ni usiku ambao una cheo na thamani kubwa kwa wanadamu, kwa sababu unaambiwa mwenye kufanya ibada ndani ya usiku huu basi ni sawa na mtu aliyoifanya ibada miezi 1000 ambayo ni sawa na miaka 84.
Alhamisi. Kesho kwamba Jumamosi, Alhamisi. Ngoja alete kesho.
Kwa hiyo tukiangalia kwamba ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukusanyia ibada za miaka mingi ambao kwamba miongoni mwa watu ambao kwamba wamepita nyuma. Tuchukulie kama Nabii Nuhu alayhi salam alilingania Uislamu kwa muda wa miaka 950. Kwa hiyo wewe, kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba a'maru ummati ma baina 60 wa 70, kwamba umri wa umma wangu ni kati ya miaka 60 na 70, kwamba yoyote ambaye kwamba atavuka juu ya 70 basi huyo atakuwa amebahatika, lakini umri wa umma wangu hasa ni kati ya miaka 60 na 70. Sasa ikiwa umri wa umma wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni katika miaka 60 na 70, hapa tunapaswa tujifunze kitu kwamba wengi wetu hatuwezi kuvuka kwenye miaka 70. Kama hatuwezi kuvuka kwenye miaka 70, je, tutawezaje kufikia thamani ya watu ambao waliishi miaka 500, miaka 900 au miaka 1000? Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuletea huu usiku kwamba mtu kama utaishi miaka yako 60 katika dunia na kila mwaka ukawa unaidiriki Lailatul Qadr katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi unakuja kugundua kwamba Unaweza kumzidi hata Nabii Nuhu alayhi salam umri ambao alifanya ibada, kwa sababu tathmini ya usiku mmoja wa Lailatul Qadr ni miaka 84. Kwa miaka 84 hii ukija ukijumlisha mara pengine 60 katika miaka ambayo uliishi, basi unakuja kugundua kwamba unaweza kuzidi umri wa Nabii Nuhu alayhi salam. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala pamoja na kwamba katukhafifishia umri, lakini ametupa kitu cha thamani ambacho kwamba kinaweza kukuza umri wetu katika masala ya ibada, lakini kwa wale ambao watajipinda katika kuhakikisha wanatafuta rehma na radhi za Allah tabaraka wa taala kupitia huu usiku. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa linapofika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan, tunaambiwa kwamba shadda al-mizar, alikuwa akifunga mkuti wake vizuri, akihama nyumbani na kukaa msikitini kwa ajili ya i'tikaf. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam harudi katika nyumba yake mpaka siku ya Eid. Kwa hiyo hii ni dalili tosha ya kuonyesha umuhimu wa kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa itikafu msikitini na harudi isipokuwa siku ya Eid, ni kuonyesha kwamba hii siku haikuwekwa kwamba ni siku maalum, kwamba labda inapatikana katika mwezi fulani, lakini tumeambiwa kwamba inapatikana katika kumi la mwisho katika masiku ya witri. Inaweza ikawa ni mwezi 21, mwezi 23, mwezi 25, mwezi 27 ama mwezi 29. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwamba Allah tabaraka wa taala amekifunga. Kwa siku zote hizi mtu anatakikana kukesha msikitini katika kufanya ibada, ama kukesha nyumbani katika kufanya ibada, na sali sala yake ya tarawih, anasali sala za qiyamul layl ikiwemo tahajjud, witri, tasbih, lakini pia anajipinda kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia na kuisoma Qur'an. Hizi ni katika ibada ambazo kama atadili nazo katika kumi hili la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan, hususan katika nyakati za usiku, basi ndani ya masiku 9 ama masiku 10 ambayo kwamba atabarikiwa kuishi katika kumi lile, basi lazima ataudiriki usiku huu wa Lailatul Qadr. Na akiudiriki usiku huu wa Lailatul Qadr, tayari hesabu yake inatangulia mbele ya Allah tabaraka wa taala kwamba huyu mtu ni sawa na amefanya ibada miaka 84. Kwa hiyo ndani ya miaka miwili au miaka mitatu au miaka minne akipiga tathmini, basi mtu huyu anakuwa na miaka mingi ambayo kwamba amefanya ibada, pamoja na kwamba miaka aliyoishi katika dunia ni michache. Kwa hiyo tunapaswa kwa wale ambao kwamba ni wazima wa afya, wanajiweza vizuri na wapo katika kutaraji radhi za Allah tabaraka wa taala, tunapaswa tujitahidi kuhakikisha kwamba tunajipinda ndani ya kumi hili ili kila mtu atoke na mafanikio ya kuweza kupata huu usiku wenye cheo, usiku ambao masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanakesha pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuhakikisha kila mwaka wanaupata ili kuweza kuongeza idadi yao ya miaka katika masala ya ibada. Kwa hiyo kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kiumbe mtakatifu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amemkinga na amemtakasa na kila aibu, lakini amemwondoshea mapungufu ambayo wanadamu wengi tuko nayo. Kama yeye alikuwa anajipinda kuhakikisha kwamba anaupata huu usiku, basi mimi na wewe ni wahitaji zaidi wa hili. Tunapaswa tujitahidi juu ya haya ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituwafikisha kuupata, basi iwe ni asbabu ya Ramadhani hii kuisha, basi iwe ni asbabu ya kuweza kupata radhi za Allah Tabaraka wa Taala kwa kuingia katika pepo yake. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba raghama anfun liman dakhalahu Ramadhan wa lam yaghfir lah, imegusa mchanga pua ya mtu ambaye itaingia Ramadhan mpaka ikaisha na asisamehewe na Allah Tabaraka wa Taala. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kwamba al-aru thumma al-ar liman dakhalahu Ramadhan wa lam yaghfir lah, ni aibu tena ni aibu kwa mtu ambaye itaingia Ramadhan akaanza na kumi la rehma likamaliza, akafanikishwa na Allah Tabaraka wa Taala kulikuta kumi la maghfira likamaliza, akafanikishwa na Allah Tabaraka wa Taala kulikuta kumi la itq minan nar nalo likaisha, lakini kisha asisamehewe dhambi zake, wakati ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa fursa nyingi katika kuwasamehe watu. Na jema dogo unaolifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi mbele ya Allah Tabaraka wa Taala linakuwa ni kubwa na malipo yake yanakuwa ni makubwa tofauti na miezi mingine.
Ibada ambayo unaifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan huwezi kulinganisha na ibada ambazo unazifanya ndani ya miezi mingine. Sala moja ya fardhi unayoisali ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, malipo yake na thamani yake na hadhi yake mbele ya Mungu huwezi kufananisha na sala ambayo unasali ndani ya miezi mingine. Hata dhambi ambayo unaifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi ukubwa wake huwezi kufananisha na dhambi ambazo unazifanya katika miezi mingine. Hii ni kuonyesha kwamba ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameupa heshima na hadhi na cheo kikubwa. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ametushajiisha na sisi katika kuhakikisha tunashikamana kutekeleza maamrisho ya Allah Tabaraka wa Ta'ala kwa kujitoa, ili tuweze kupata radhi za Allah Tabaraka wa Ta'ala ndani ya huu mwezi, tuweze kujivunia zile faida ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziandaa mahsus kwa ajili yetu. Kwa heshima alaikum, kwa kila Muislamu ni lazima kushikamana na haya ili aweze kujipatia fadhila ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka special kwa ajili ya waumini, kwa sababu hata Ramadhan ilipozungumzwa basi imezungumzwa ni kwa ajili ya waumini. Ndio maana Allah Tabaraka wa Ta'ala anasema kwamba ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlo amin, imefaradhishwa juu yenu funga kama ilivyofaradhishwa juu ya wale waliopita kabla yenu, lengo muweze kuwa wacha Mungu. Kwa hiyo ucha Mungu ni haki ya kila Muislamu au kila mu'min awe nayo, na ucha Mungu ndio kitu pekee ambacho kinaweza kumweka mtu salama katika maisha ya dunia hadi kesho akhira, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha arshi ya Allah Tabaraka wa Taala. Na kila mmoja aamini kwamba rasilimali ambayo kwamba yuko nayo mbele ya Allah Tabaraka wa Taala basi ni matendo yake mema. Bila matendo mema basi mtu hana salama wala hana amani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sote tunaelewa kwamba tupo duniani, tupo katika mtihani, na kila siku, kila mtu itafika siku atakutana na Allah Tabaraka wa Taala kwa ajili ya kupatiwa majibu ya mtihani wake ambao aliufanya. Kama ni mazuri basi atakuwa sehemu nzuri, na kama ni mabaya basi atakuwa sehemu ambayo anastahili. Cha msingi ni fursa ambayo kwamba tunatakana tuitumie kwa tujipinde kufanya haya ili iwe asbabu ya sisi kuondoka katika ulimwengu hali ya kuwa ni wenye kuridhiwa na Allah Tabaraka wa Taala, kwa sababu Ramadhani hii hatujui kwamba tunaweza tukaidiriki Ramadhani nyingine. Kwa hiyo kila mtu kile ambacho kwamba kiko mbele yake ni muhimu kukifanyia kazi, kwa sababu annasu thalathu sa'atin, mwanadamu anakuwa na masaa matatu. Sa'atun madat amilat fihi ma amilat, kuna saa ambayo imepita amejifanyia mingi aliyojifanyia, lakini hawezi kuyarudisha, yakiwa ya kheri yakiwa ya shari, hayo tayari ameshafanya. Wa sa'atul an, na saa iliyopo sasa hivi kwamba ni saa pekee ambayo anaweza akaitumia katika kuhakikisha anatekeleza yale malengo yake ambayo kwamba yeye anayaona kwamba ni sahihi, yanaweza kumsaidia. Lakini pia kuna saa ambayo kwamba inakuja mbele, pia hii saa sio ya kwake, kwa sababu hajui kwamba anaweza akafika ama anaweza asifike. Kwa hiyo cha msingi mtu asijute kwa yaliyopita, lakini pia asipanie kufanya yanayokuja, lakini atumie muda pale alipo katika kuhakikisha anafanya yaliyo mazuri, kwa sababu ndio muda pekee ambao yeye unamruhusu kufanya hivyo. Yaliyopita ameshayafanya, yanayokuja hajui kama atayafika. Kwa hiyo cha msingi tutumie kumi hili katika kuhakikisha tunatekeleza yale maamrisho ya Allah Tabaraka wa Taala na kuhakikisha kwamba tunasawazisha pale ambapo tumeteleza, bila kuwaza kwamba labda nitafanya Ramadhani inayokuja, kwa sababu hujui kwamba Ramadhani inayokuja utafika ama hautofika. Lianna almautu yaatika sa'yatan baghtatan min haythu la tash'ur, kwa sababu mauti desturi yake inamjia mtu haraka haraka, ghafla ghafla, kwa njia ambayo mtu mwenyewe hakuitarajia. Kwa hiyo kwa haya machache niseme kwamba zinatosha kuwa ni nasaha, tushikamane na haya ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni wenye kupata salama hapa duniani hadi kesho akhira. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.